E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania kiukweli wameweza kuguswa sana na kile kitu ambacho amekisema Diamond Platnumz kwamba bwana kashalala mpaka na Amina Rikesh wa Alikiba. Mke halali kabisa wa Alikiba, japo sasa hivi ndo hivyo kuna kiugomvi ugomvi cha hapa na pale, lakini Alikiba bwana na Diamond Platnumz kwenye hili bifu lao wamemleta mpaka na Amina Rikesh. Diamond Platnumz anasema kashapita naye na Alikiba analijua hilo, na Alikiba analijua hilo, ambapo kuna ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana akaweza kuandika, ndo anasema kwamba hasa Malikia, wewe umewekeza kwenye production gani wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20? Audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaonekana unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya. Na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kwa kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, bei ya show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu, kibebezi ndo siongee, maana habari yangu hadi Amina nadhani unayo. Maana habari yangu hadi na Amina Rikesh nadhani unayo. Anasema kwamba miaka karibia 20 kwenye muziki hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show. Unaona bwana. Sasa kwenye hili swala la kwamba nimekupita kwenye kila kitu, na anasema kwamba hadi kibebezi ndo siongee, maana habari yangu na hadi kwa Amina Rikesh nadhani unayo. Kiukweli hii ndio imeleta shida, ambapo hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema jamani, hawa watu wamelipwa kufanya bandari isizungumziwe. Hawa watu wamelipwa kufanya bandari isizungumziwe. Kwa sababu kwamba huyu mchicha mwiba ana tabu sana, anadhani anaweza kumla Amina Rikesh, kashazoea kula mizoga minofu, amwachie king wetu King Kiba. Yakaja akasema kwamba anamzidi King kila kitu, sawa tumekubali, lakini kila siku anapiga show kwenye matamasha ya Yanga, akienda Canada hajazi hata klabu za watu 1500. Anasema failed nigga. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz hajakomaa, kaandika kwa hasira kakurupuka. Kiba kaongea vitu vya kawaida tu ila vinachoma. Kwa sababu kwamba kwenye nyimbo ya Rayvanny akasema bebe zao tunakula chini chini. Kumbe alikuwa anamaanisha Amina Rikesh. Da, anasema hawa jamaa hawajawahi kupatana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Alikiba akijibu hilo mniite mbwa. Akaja akasema mzee Konde anapiga ngoma zake na Ruga, anawaacha wapigane, watoto wadogo wapigane. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anapenda kuabudiwa kweli kweli. Anasema kwamba ndo maana alishindwana na Harmonize. Kajamani Kaswahili kana maneno ya kipuzi sana kaka mtu. Yakaja akasema kweli Kiba ni mkubwa, kajibu kikubwa, alafu angalia dada yake Zuchu anavyojibu. Huyu akaja akasema Chibu ana ubonda. Yakaja akasema kwamba ila kavuka mipaka jamani, mpaka kwa waifu, ukweli tusemeni. Yakaja akasema kwamba true Quavo hana voko ndo ukweli, kamaindi, alafu amshukuru Estukizi anambeba na mabiti. Kila nyimbo ina sauti yake kama sura ya Zadiva. Kwamba kila nyimbo ina sauti yake kama sura za Diva. Ila King hata akiwa bonyokwa akiimba unajua huyo ni Kiba. Yakaja akasema msanii lazima ubadilike, sio kila siku unakuwa na sauti moja tu. Kwa sababu kwamba sasa toka alikoanza alikuwa anafanya kazi na Estukizi. Maisha kwamba maisha ukitoboa unatoboa tu, yani hata afanye kazi na nani yeye anatembea tu. Kwa sababu kwamba nao wanakuambia Estukizi ndo kambeba kitambi nyuma. Kwamba nao Estukizi wanasema ndo kambeba kitambi nyuma, walisema kitambi nyuma au kitambo nyuma, kwamba kitambo nyuma walisema Hayoliza ndo alimbeba, waja waishiwi maneno. Yakaja akasema sasa hao wote nani alikuwa anawajua kabla ya kufanya kazi na Mwambino? Wakati ule mlisema Rukamba ndo anambeba kwenye picha. Rukamba akaondoka, mwenzie maisha yanaendelea, wakati Rukamba miguu juu hana moja. Anasema kwamba huwezi kumbeba bosi wewe. Anasema ni sawasawa.
na mpira eti useme GSM anabebwa na Yanga au Mo anabebwa na Simba, yaani bosi anabebwaje? Anasema kwamba tunaobebwa ni sisi tusiokuwa na kitu. Kesho zombi akiacha kufanya kazi na Mondi hao, hata hao wasanii wengine nao wanamkimbia, wanaenda kwa huyo mpya atakayekuwa anafanya kazi na Simba. Yakaja akasema kwamba kila nikisoma hapo inanijia kama umechoka tuachie sisi, kwamba kila nikisoma hapo inanijia kama umechoka tuachie sisi. Yakaja akasema kwamba hawa watakuja kuuana siku moja. Anasema kwamba du, watakuja kuuania mama, watakuja kuuania, yani ALIKIBA kumuua mama yake DIAMOND, DIAMOND Platnumz kumuua mama yake ALIKIBA. Anasema kwamba nakubali DIAMOND Platnumz, ila huko anakoelekea sio sehemu kwenye industry, kwamba sio sehemu nzuri kwenye industry. Yeye nakumbuka kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba alisema wa Nigeria mabifu yao ni ya uongo uongo. Anasema kwamba ila ni kukuza mziki. Sasa yeye leo kageuka kauli yake mwenyewe, anakuwa na bifu la kuvuka mipaka namna hii. Anasema tunajua hawa toka zamani hawapatani, ila sasa hivi ni too much, sio kwa Mondi wala kwa ALIKIBA. Wanazingua, alafu wao ndo vioo vya underground wanaokuja, sio jambo jema, sio jambo zuri. Akaja akasema serikali ingilie kati, wanafika pabaya mbwa hawa. Kwa sababu kwamba Mondi akinyamaza Kiba anapotea. Anataka Kiba arudi kwenye mstari ili awe mbunifu. Huyu akaja akasema kwamba wanapunguza issue za bandari hawa. Kwa sababu kwamba ile inawezekana, maana Tanzania kwa kuua jambo kimya kimya wanatisha. Hapo sikute wanashambuliana hivyo kuchafua watu ili wasizungumziwe issue ya bandari. Do,